Na Wakenya wamehimizwa kutumia kawi safi kama mbinu mbadala ya kujipatia nishati. Wataalamu wa uhifadhi mazingira huko Meru wanasema kwamba utumiaji kuni na makaa katika maeneo ya mashambani, ambazo ndizo mbinu kuu za kawi, zinasababisha ukataji miti na hivyo kuharibu eneo la misitu.
Kulingana na Purity Kathurima ambaye ni mwakilishi wa kampuni ya Home Biogas inayotoa uhamasisho kwa wakulima huko Meru kutumia gesi tokanayo na kinyesi kama mbinu mbadala ya kawi, alisema kuwa gesi ya aina hiyo ni bora kwani ni ya bei nafuu kuliko gesi ya kupikia na haitoi gesi zenye madhara kama kuni na makaa.
Environmental wise, watu wanakata miti, wanakata nini huko ndio waeke makaa na watumie hiyo miti kama firewood ya kupikia. Hii ndio maana sisi kama kampuni ya Home Biogas tumekuja ndio tu at least alleviate hiyo, watu waache kukata miti. Tunahimiza watu wapande miti sana, waachane na nini kukata miti. Ukiwa na mtambo wetu hakuna haja ya kuenda kukata miti. Utaachana na kukata miti, utumie mtambo wako vizuri, upike vizuri na it will conserve the environment.
Faith Mwenda aliyenufaika na mpango huo amesema kuwa wazo la kutumia gesi hilo lilimjia baada ya kutumia kuni na makaa kwa muda mrefu.
Biogas mimi nafurahia sababu sasa nikienda tu nikiweka hiyo cow dung, ngasi inatoka inatoka inatoka, napika vizuri stale, tukiwa na mzee hapo na watch TV, saa hiyo chakula yangu inaiva vizuri.
Festus Mawira ambaye ni naibu wa chifu wa kata ndogo ya Igoki katika kaunti ya Meru alisema kuwa visa vya mizozo ya binadamu na wanyamapori vimeongezeka huku wanawake wengi wakilalamikia kwamba wamevamiwa na ndovu wakikusanya kuni kwenye msitu wa Imenti. Mawira alisema kuwa kuanzishwa kwa matumizi ya gesi hiyo itokanayo na kinyesi na kuendelea kuwahamasisha wakazi, visa vya mizozo ya binadamu na wanyamapori vitapungua.
Wanaenda huko masaa ya jioni, wakirudi wanavamiwa na ndovu. Tumekuwa na kesi kadhaa hapa za wamama kuuawa na ndovu, ya mwisho ikiwa mwaka uliopita, mama mmoja wa Kambakia aliuawa na hao ndovu. So pia hiyo insecurity ya wamama wenye wanaenda kutafuta kuni huko. So huu mtambo unasaidia sana kwa sababu utasaidia hao wamama hiyo muda wangetumia huko kwenda kukusanya kuni na hiyo risk wanatake ya kwenda huko kukusanya hizo kuni.
Wakati huo huo, kaimu afisa mkuu wa uhifadhi wa misitu katika shirika la huduma kwa misitu nchini Alex Lemarkoko amesema kuwa mpango wa usimamizi wa mazao kwenye misitu unatekelezwa ili kuhakikisha kwamba jamii zinazoishi karibu na misitu zinanufaika kutokana na rasilimali za misitu. Lemarkoko alisema kuwa mfumo wa mashamba makubwa na riziki unaziwezesha jamii kunufaika kutokana na maeneo ya misitu huku wakati huo huo wakilinda misitu asilia.
Kwa hivyo ni akina nani wanakubaliwa kuwa members wa CFA? Ni yule mtu ambaye ako karibu, anaishi karibu na msitu hadi kilomita 5 kwa umbali, na pia yule mwingine hata kama ako mbali na msitu zaidi ya kilomita 5, ule ambaye ako na uhusiano fulani na msitu.